Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na hii picha ya Zuchu na AYRA STAA. Zuchu pamoja na AYRA STAA juzi walipokuwa huko Zanzibar. Kuna picha yao hapa ambayo imeweza kupostiwa, picha moja makini nzuri safi, kila kitu kiko mahala pake, wamependeza wenyewe. Huyu akaja akasema kwamba hii picha inaonekana kama AYRA STAA ndiye mkubwa kwa Zuchu, lakini cha kushangaza Zuchu anampita AYRA STAA miaka 9. Huyu akasema kwamba you have serious eyes problem, anasema you need urgent attention. Huyu akaja akasema pia kwamba Ayra, anasemaje huyo? Anasema kwamba makosa ni mengi sana hii badala ya kwamba makosa ni mengi sana, kwanza umeandika picha hii badala ya picha hii. Anasema kwamba umechanganyikiwa brother, rudi kwanza shule ukasome. Kwa sababu kwamba sijui huo mchupi kashona kwa wifi yake Esma. Akasema pia kwamba nimekufollow tokea mwaka juzi, lakini hutaki kunifollow back, naomba kujua kwa nini. Akasema pia kwamba ila Zuchu kwa nini avae mchupi mkubwa hivyo jamani? Huyu akaja akadai kwamba ila Zuchu bwana hana hata mvuto wowote. Kwa sababu kwamba lakini Diamond Platnumz bado anamtaka hata kama hana mvuto. Kwa sababu kwamba sasa kati ya yeye na wewe nani hana mvuto? Anasema kwamba hivi hujioni? Kwa sababu kwamba nafikiri mwanaume anapenda mvuto, mwanaume anapenda tabia. Zuchu ana tabia nzuri. Huyu akaja akasema kwamba jamani, nani kampaka vumbi usoni Zuchu? Huyu akasema pia kwamba mnadhani hawajui wanachokifanya? Wanajua vizuri sana tena wanajua nyie ndo mtakuwa wa kwanza kuposti. Huyu akaja akasema kwamba pisi mbovu sana hii. Anasema kwamba ana chupi zake za vitenge. Huyu akasema kwamba da, umejua kunichekesha kweli, Mungu anakuona. Kwa sababu kwamba Zuchu huyu akasema kwamba natafuta kazi, nina degree ya diploma na bachelor application online, kwamba nina degree ya diploma na bachelor application online commerce. Huyu akaja akasema jiajiri mwenyewe. Kwa sababu kwamba Zuchu mbona kama jini Kabula hapo. Akasema kwamba hivi jini Kabula yuko wapi jamani? Kwa sababu kwamba nilikuwa najua ni macho yangu mabovu, kumbe wengi pia mmeliona hilo. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona Zuchu ana manyonyo? Huyu akaja akasema pia kwamba ila sisi wa Tanzania bwana, kwa kukosoa tu. Akasema kwamba anatafuta wasusi wawili. Huyu akasema pia kwamba wewe ndo umempaka Zuchu makeup. Anasema ukamatwe na unyongwe. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, amependeza tu ila watu da wivu tu, usijali kipenzi Zuchu umewaka. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Huyu akasema kwamba Zuchu mbona hamsemi tuchague hapo nani mzuri, uone dada Zuhura kitakachomkuta. Kwa sababu kwamba hivyo unahisi nani ambaye amevaa kama chura aliyetoka baharini hapo? Huyu akaja akasema kwamba uhuru umezidi jamani hii nchi. Huyu akasema kwamba jamani watu wanajua kutoa mapovu acheni watu na maisha yao. Kwa sababu kwamba hapo wasubiri EP ya Nandy waachie ngoma lao. Kwamba hapo wanasubiri EP ya Nandy waachie goma lao. Kwa sababu kwamba Mama Dangote hapo kashatumia kila kitu. Huyu akaja akasema huyu hapa akaja akasema kwamba mtu anajijua kabisa simu yake ni Tecno K7, alafu unapiga picha wenzio kweli ili mradi tu. Huyu akasema kwamba the photographer should be arrested. Kwa sababu kwamba hiyo makeup ya Zuchu imekuwaje tena, mbona kama bibi mchawi, kama wale mazombi waliopungukiwa damu. Yakasema kwamba Zuhura kajipaka nini jamani? Yakasema pia kwamba binti anakukumbusha marafiki sio dili. Kwa sababu kwamba kwani wifi yetu nyonyo kapeleka wapi? Kuna rangi kama tatu, mmoja ni kwamba mmoja ni michele ya rangi mbili, sijataja jina. Huyu akaja akasema pia kwamba hatujaipenda hii picha. Kwa sababu kwamba hivi zile gari za Woho new model kwa nini zinaitwa Zuchu?
Akasema pia kwamba hivi hizo chuchu za Zuchu ni saa sita au ni ndogo kama tumatonge. Akasema pia kwamba nani alimkandika matope Zuchu wangu usoni jamani. Akasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba kwa nini dada Zuchu kapaka nini usoni? Kwa sababu kwamba yani aliyempaka makeup Zuchu siku hii sijui hata nimfanyeje, kama kapaka jivu jamani. Anasema kwamba mimi nina au mimi nina wivu. Yakasema pia kwamba ila Dazu akacheka kwa sababu kwamba hiyo makeup ya Zuchu sijui kapakwa na nani, kwa sababu kwamba ila Zuchu una dhambi sana wewe. Huyu akasema pia kwamba anawasaidia wengi kuondoa vitambi. Okay. Huyu akasema pia kwamba mpiga picha achinjwe Pasaka. Huyu akasema kwamba alompaka Zuchu makeup afanane na mchawi Kalaba kwenye Krikuu hana sehemu yake mbinguni. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, nani alimpaka nani makeup artist alaniwe, kwa sababu kwamba sijui hata anacheka nini, filter imegoma. Huyu akasema pia kwamba guys, you can't see it's sunscreen. Anasema kwamba mchawi mchawi, why always against her? Anasema kwamba Watanzania mna roho mbaya sana. Ila Zuchu hiyo makeup vipi? Mbona mwenzie yupo natural cute kabisa. Anyway, mimi nawapenda. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo Zuchu hiyo ni chupi gani tena? Huyu akasema kwamba sijui kavaa nini mwanamuziki wangu. Kwa sababu kwamba hiyo poda vipi? Yesu Kristo, Zuchu kawaje usoni? Zuchu punguza mkorogo. Tanzania bwana. Sasa kwamba makeup, kwa sababu kwamba huyu wa Nigeria ni mkubwa anaonekana. Ziwa la Zuchu mbona kama lina karibia tumboni. Huyu akasema pia kwamba wamekaa kama machokora, kwa sababu kwamba hiyo picha kama sio wasanii vile.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.